Mti gani haya? Na kule bondeni au? Mbona magwadu sana?
Hivi mke wangu, hii hali ya kutokwa na haja zote wakati mmoja itaisha lini?
Mimi siwezi kujua mume wangu. Anayejua ni Mungu. Kwani vipi na kugasi sana?
Hapana. Mimi nataka kujua kama ugonjwa ni wa kulogwa au
Yaani sielewi mume wangu. Wewe ndio kuniambia mimi hivi kweli?
kwani nimekukera sana? Hii harufu wewe unaipenda? Unaiona ni mzuri?
Ai! Mukaka.
Karibu.
Ah.
Karibu sana bwana.
Asante sana. Vipi shemeji langu lokwe? Vipi shemeji wangu?
Karibu. Safi za nyumbani huko.
Kama kawaida.
Naona umefurahi.
Nimefurahi.
Kuna nini huko?
Ah, kuna mapya huko. Vipi?
Kulikoni?
Ah, leo mko na baraka. Ama sasa ushamaliza chungwa?
Karibu chungwa.
Karibu chungwa hili hapa.
Ah, kuna machungwa sasa hivi, kuna matatizo tu.
Sasa hivi mwenzangu makali kweli. We!
Sasa hivi kuna matatizo machungwa huko ngele. Sema nini?
Nasema
Ni kwamba tu nakuomba faragha kidogo. Kidogo shemeji, tunang'ong'a.
Haya nenda. Ah, hamna tatizo.
Sajua kaombea ombea kidogo.
Sina tatizo shemeji. Wewe nakujua.
Sasa
Bwana huko kuna mbwa huko, sogea huko.
umeona? Ah. Mbonye koko. Vipi? Eh bwana. Sasa mimi kutoka huko hadi kufika hapa na langu jambo.
Jambo gani tena?
Bwana. Kuna taarifa za utata.
Taarifa gani?
Maana hizi taarifa zitatufanya mimi nionekane mbea wa mbea. Lakini miaka za mwenyewe unanijua.
Nini tena?
Tangu kwa mzee Kiwinga huko, kwa mzee Kidumule, kwa mzee Tobo Tobo kule, hadi kwa Kimavi haachi kitu. Wanamwongelea kuhusu shemeji yangu. Wanasema kwamba ana ugonjwa wa kujikojolea. Na isitoshe hata visimani kwa wanawake wenzake kule wanapohangaika na kusubiria maji. Nikipita tu mimi, wewe shemeji yako ananuka. Nakwambia ananuka, fungwa afadhali. Kasema hii siachi vivi. Ndio maana mguu mpaka kwako kuja kuhakikisha hivi ni kweli Kimota.
Ni kweli mdogo wangu.
Eh?
Tangu mke wangu ajifungue na mtoto kufa, yamenikuta.
Mungu wangu.
Sijui utanisaidiaje ndugu yangu.
Bwana mimi naomba nikuache. La kusaidia hata sina. Nilikuja tu kuhakikisha kama ni kweli au la. Kimota. Naonana. Hata kwenye kusaka nyoka.
Yaani amekosa kazi. Ametoka huko kote kuja tu kupata uhakika. Umbea huu. Ina maana mtaani hapa watu wote wanajua kama mke wangu ana matatizo. Maisha magumu haya. Bora kuwa kijijini.
Samahani. Na mazungumzo na wewe.
Unasemaje?
Samahani Kimota mume wangu. Mimi naomba unipeleke hospitali nikatibiwe hili tatizo.
Una uhakika huu ugonjwa ni wa hospitali au?
Sina uhakika, ila hospitali ndio kwenye kila vipimo, na kama ikigundulika si ugonjwa wa hospitali basi tutajua huko huko.
Sawa, nitajitahidi. Lakini si mwaka huu, labda mwakani.
Mwakani.
Kwa sababu ngoja basi tusubiri kwanza. Nitajitahidi mwakani nitakupeleka. Sawa.
Kaka, unawezaje kukabiliana na hii hali ya humu ndani?
Kivipi?
Anamaanisha hii harufu mbaya inatoka ndani ya nyumba yako.
Sikiliza we Siri.
Kuhusu huyu shemeji yenu,
Za saa hizi.
Salama tu.
kuhusiana na yule mtoto wangu kufa,
Karibuni, mmekuja zamani.
Sasa hivi tumefika.
kifo cha mtoto hakijasababishwa na huyu. Hahusiki kabisa. Kwanza nyinyi tokeni hapa, acheni na imani zenu za kishirikina hapa.
Kaka, umefikia huko?
Kaka, huko.
Ndio unatufukuza. Yaani unatufukuza kaka. Makubwa umefanya.
Kaka, vipi kaka wangu Kimota?
Vipi za saizi?
Ah, salama tu. Habari za shamba bwana?
Za shamba kama unavyoziona.
Ete.
Unatokea wapi saizi?
Ah, sasa yaani ukiona toka huko uje kwa shemeji yako kama kawaida yangu.
Shemeji yangu.
Eh. Vipi na shemeji yangu anasemaje?
Achana na mimi bwana. Hauna jipya la kuongea. We Nyamizi! Nyamizi, we konyozi! Mimi wangu unakunya uko wapi? Njoo huku.
Hebu hata kama kuna ugomvi mume wangu.
Uwe ugomvi, usiwe ugomvi. Kuanzia leo. Unaiona hii mikeka? Kila mmoja analala sehemu yake. Chukua ya kwako, niachie ya kwangu. Nimechoka kunukizwa na mikojo ya mtu mzima.
Mume wangu, haya ni maisha gani unayoyaanzisha?
Ni maisha mapya. Hii mikeka unaiona? Nimekwambia chagua ya kwako, uniachie ya kwangu. Mume wako yuko wapi? Mimi mume wako. Mimi naweza nikawa ni mwanamke kama wewe. Ondoka. Toka, mimi mume wako. Toka. Nenda kwenu. Mbwa mkubwa. Mimi naweza kuwa mume wako wewe.
Shoga yangu mimi sheze uko na watoto wadogo ndio vikojoza, lakini hata mama mtu mzima akikojoza ananuka mikojo.
Tasikia nikwambie mwenzio. Juzi nimekutana naye sokoni. Yaani ninavyokuambia anatoa harufu, yaani nilivyoenda kununua zile mboga tu. Yaani mboga kurudi nyumbani mboga zinanuka zinatoa harufu.
Basi bora sokoni, mimi siku nimekutana naye kisimani.
Ehe. Jamani.
Yaani ile maji ukiingiza tekeo kutoa wewe kusema yanuse, mikojo mitupu ananuka.
Hivi jamani. Kwa yaani Mungu wangu. Tuondoke shosti.
We Nyamizi. Nyamizi. Yaani mpaka saa hizi bado umelala hapo hujaamka. Unataka watu wote hapa kijijini wajue kwamba wewe unalala hapa nje? Hebu toka haraka. Nenda kalijenge taifa huko. Amka. Wewe vipi? Mbona unanikiza unachechea mikojo harufu mbaya tu hapa?
Odo mwanangu, karibu. Marahaba, karibu mwanangu. Yaani jana nilikuwa nakukumbuka, kumbe na leo umefika. Kwa mtoto una uhai kweli. Nimekumisi.
Sana mwanangu. Asante. Karibu sana. Salama nyumbani. Hawajambo wote.
Wote wazima nakusalimia sana.
Hey. We. Hey, na yule mdogo wako hajambo mdogo.
Zima nakusalimia. Ajambo naye.
Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Jamani.
Nimekumisi.
Na ushindi mie. Yaani jana kulikuwa na shughuli hapo mtapili. Yaani nilikukumbuka. Nikasema ingekuwa mwanangu Odo hapa tungefurahi. La leo umekuja.
Kwa nimekosa miubwabwa. Bwabwa.
Tulijichana bwana, sio mchezo.
Miubwabwa tena.
Sasa ngoja nikuwekee mzigo ndani huu, tutakuja kuongea vizuri eh.
Haya.
Haya.
Mama mkubwa mimi kuku.
Kuku tena usijali. Wewe tena mzuanda.
Haya. Poa.
Mme wangu. Mme wangu.
Wewe nani mume wako? Hiyo ilikuwa zamani. Sio mume wako mimi.
Nimeokota hela. Nataka nifanye biashara. Sijui nifanye biashara gani.
Hela? Anza mchezo wa kuiba. Hizo si pesa zangu. Ziko wapi hizo pesa? Leta.
Dada samani, tunaomba tuongee na wewe kidogo.
Bila samahani, nasikiliza.
Mimi naitwa Memo na huyu mdogo wangu anaitwa Siri.
Shukuru sana kuwafahamu. Mimi naitwa Odo. Nakaa hapo kwa mamangu mkubwa Mnyambali.
Sawa kwa kutuelekeza.
Haya, na sisi tunashukuru kukufahamu.
Na sisi tunashukuru kukufahamu. Odo, samani, sisi tunakupenda, tunaomba uwe wifi yetu.
Wifi yenu?
Ndiyo.
Mimi naweza nikawa wifi yenu nyie?
Ndio.
Ndio Odo.
Nenda mtafute wifi yenu mwingine.
Odo.
Odo. Sikiliza Siri. Huyu ndio wifi yetu. Ataki astaki au unasemaje?
Ndio dada.
Acha nikuue.
Utaniua mume wangu. Majirani njoni mnisaidie jamani.
Wewe unaweza kuniambia mimi nimekuibia pesa wewe? Wewe una pesa?
Hapana, niache niende nyumbani.
Tukamsaidie.
Hamna kwenda kumsaidia. Si anajishaua, muache leo.
Wewe unaweza kuniambia mimi nimekuibia pesa wewe? Wewe una pesa?
Kama ana kwa kila siku naambia dada aondoke kwao, lakini anang'ang'ania na mng'ang'ania kaka yetu kama ana nini? Mimi simpendi.
Inawezekana ameua huyu.
Hey.
Wewe nitakuua, nitakuvuruga hicho kiuno.
Kaka, naomba upunguze hasira kaka, eh?
Wewe mnasemaje?
Kaka, nimekuja kwa ajili ya kuongea na wewe. Naomba utusikilize kwanza.
Kaka, sikiza nikwambie, tumeshapata ufumbuzi wa yule mwanamke. Kwa hiyo ukifanya hivyo utaenda jela bure kakaangu. Hivi tumekuja na wewe ili tuweze kuongea vizuri.
Ingieni ndani kwanza tuongee.
Maana mwanamke gani asiyotaka kusikia? Kwenu kwenu, kweli kwenu.
Yule si msichana tumemuona gengeni yule. Yule si ndo anataka kuwa wifi yetu. Usiende sana kuona. Huyu hapa Siri. Uko wapi? Sio unaendelea huku kulia. Ndio huu. Chukua kingine haraka sasa, chuta haraka.
Fanya haraka. Yule bibi kasema tushike. Fanya haraka. Ndio wenyewe. Hey, fanya haraka. Hapa tena maji yenyewe.
Tusichoke.
Tutataka jionee vipi?
Halo, halula.
Hivi umefikia mahala kumlaza mwanangu nje? Eh?
Baba, yeye mwenyewe amependa.
Mwenyewe?
Hata hivyo leo nilipanga huyu nimpeleke nyumbani kama angekubali.
Angekubali nini?
Baba, mimi namlazimisha kila siku twende hospitali tukapime ili tuweze kujua ana matatizo gani. Lakini mwanao ni mbishi, ndio kisa cha kumkuta amelala hapo.
Muongo baba huyu anajitetea tu.
We, kelele. Wewe kumwambia mume wako muongo. Ukufunzwa adabu kwetu. Wewe huoni kwamba unamnukia mwenzako harufu mbaya hiyo? Pumbavu wewe. Na wewe, huyu ni mtoto wangu, huwezi kumlaza nje. Una maana gani kumlaza nje? Unaniletea utani wewe. Unanichezea wewe Kimota. Unanichezea na kuuliza. Tafadhali bwana.
Baba. Baba.
Msinitanie kabisa.
Baba, twende wote baba, mimi nateseka baba.
Ah, usiniambie habari hiyo. Si ulikuwa unampenda huyo mwanamume?
Baba.
Sio hivyo baba.
Umejifanya kwenda kusema kwa baba yako. Basi sasa utakoma. Utanitambua kwamba mimi ni Kimota au mimi ni nani. Jika.
Matatizo yataisha lini?
Kuhusu yale mambo, yani kila kitu tumeshamaliza. Tunakusubiri wewe tu kaka.
Oh, okay, safi sana. Sasa mimi naenda kumfuata yule mshenga.
Yaani fanya haraka kakaangu.
Baada
Kuhusu hilo kakaangu usiwe na wasiwasi mimi tena. Au unasemaje mdogo wangu?
sawa.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo sasa mimi naelekea huko kwa mshenga. Nyinyi fanyeni shughuli zote za ngoma. Mambo yatakuwa vizuri kabisa, sherehe itafana.
Fasta fasta kakaangu, si unajua mtoto mwenyewe.
Tumemaliza kitu yani kashakakubali.
Ndio ndio. Kwa hiyo hamna shida yoyote.
Yaani hamna shida yoyote.
Basi jiandaeni kwa hiyo.
Yaani mtoto kimetulia
Wewe Kimota. Wewe Kimota. Vipi? Ngoja. Ngoja hapo ningoje. Ngoja nimalizie.
Wewe Bojo vipi, unafanya nini huko porini?
Ah bwana wewe. Wewe mtu makezo mbio.
Unachimba dawa au unakata gogo?
Nilikuwa chimba dawa kwa mbele imenikulupua huko tumbo asubuhi kwa hapa.
Sasa ndugu yangu, sikiliza, huu mguu unakuja kwako.
Mguu wa heri huo. Ni taarifa.
Yaani ni zaidi ya heri.
Ah. Make umwendo baba.
Kwa maana asi nimeamua kuoa sasa.
Ah bwana, yule yule.
Kwa sababu nimechoka kabisa ile hali ya kunukizwa nukizwa, harufu mbaya, kupakazwa pakazwa na mikojo. Yaani sasa nataka nimepata kimwana. Cha msingi kwako.
Ndio.
Wewe bwana ni rafiki yangu. Hebu andaa jeshi lako.
Ndio.
Jeshi lako lile kamili.
Oi. Mambo yako. Mwana we.
Na ngoma nakuja kuchukua kwako.
Ah?
Wewe ndio mpambe wa hapa kijijini.
Nitakushangaa yani mambo yako wewe tunakuletea mimi hapa.
Hebu gonga kwa haraka. Mimi nakuacha.
Sasa sikiliza. Usiondoke. Mimi sijamaliza la kwangu. Mambo ya hapa.
Ah, na wewe mambo yako hujaacha tu. Hebu fanya mambo kwanza.
Ah, sijajua tena.
Wewe si unaona mambo haya?
Sijajua tena.
Karibu ndugu yangu. Karibu ndugu yangu.
Dada bwana.
Za nyumbani huko.
Za nyumbani salama. Za wapi hizo tena dadangu?
Oh, ndugu yangu we. Mimi hangaiko, unajua kijijini nitakaa pale pamoja. Kila siku kiguu. Sisi ndo tunarudi. Haya, nyumbani hawajambo. Huyo.